Baada ya taarifa hiyo, tuelekee Kakamega ambapo muungano wa madaktari KMPDU tawi la Magharibi umeandaa maandamano ya amani kushinikiza serikali kuyatakia matakwa yao. Madaktari kutoka kaunti za Bungoma, Busia, Vihiga na wenyeji wa Kakamega walijumuika katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ambapo walifululiza hadi afisi za Gavana Fernandes Barasa ili kuweza kusukuma hoja zao. Na hapo jana Gavana Fernandes alitoa onyo akitaka madaktari wanaogoma warejee kazini, la sivyo wapigwe kalamu. Madaktari wanasema kwamba vitisho hivyo havina msingi na kwamba mgomo wao ni halali. Mwanahabari wetu Zakias Mwasame amekuwa akifuatilia maandamano hayo Kakamega na sasa atujuze mengi. Mwasame, sijui kama unanipata vyema kufikia sasa, naona kwamba ni jumbe tu hapo wanajaribu kutongazana angalau madaktari warudi kazini, wameitikia au la?
Asante sana. Tupo bado hapa Kakamega ambapo ulivyosema katika taarifa hiyo kwamba madaktari wamejumuika kutoka eneo zima la magharibi katika kujiunga na wenzao katika ngazi ya kitaifa kuhakikisha kwamba wanasukuma serikali kuitikia matokeo yao. Na katika kile ambacho kinaonekana kupigwa jeki hii leo, katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah amejiunga na madaktari hawa hapa Kakamega, ambapo baada ya kutoka kwenye afisi za gavana Fernandes Barasa wamefululiza hadi katika bunge la kaunti ya Kakamega walipowasilisha hoja zao. Davji Atellah akipuuza matamshi ya gavana Fernandes Barasa hapo jana kwamba madaktari wangepigwa kalamu iwapo wangefika kazini leo asubuhi. Davji anasema mgomo huu uko halali na kwamba umefuata vigezo vyote vya sheria kufikia mahali walipo. Amesema wako tayari kurejea kazini, ila wanataka serikali vilevile iwasikize kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira magumu na wanataka tu serikali iitikie ili waweze kurejelea kazini kuwasaidia Wakenya. Na kile kilichomshinikiza Davji kufika hapa Kakamega ni haya matamshi ya gavana Fernandes Barasa aliyoyatoa hapo jana. Hebu tuyasikize.
Ikifika kesho saa 2 ya asubuhi, nawaambia wasipokuja kazini, hatuna budi, lazima tutawafuta kazi kuanzia kesho. Huo ndio msimamo ambao tuko nao, na lazima madaktari wetu pia watilie mkazo uamuzi ambao ulitolewa kotini ya kuambia warudi kazini, ili serikali ya kaunti na serikali ya juu ya national government, tukiangalia vile tutajadili maslahi yao, lakini wagonjwa wetu wasiendelee kuumia kwa sababu ya mambo ya strike.
Hivyo basi tunatarajia kwamba kupata hotuba ya Davji kwa utendeti hapo baadaye. Katika taarifa zetu tutakuwa tunaleta matamshi ya Davji Atellah kuhusiana na huu mgomo na labda msimamo wa KMPDU ni upi. Je, wanarejea kazini na kama ni hivyo ni lini? Mimi ni Zakias Mwasame, kwako studio.